Karibu tena. Kizaazaa kiliibuka katika mkutano wa muungano wa CORD ulioandaliwa hii leo eneo la Naivasha, huku wanachama wawili wakuu wa chama hicho wakizozana kuhusiana na madai kuwa mmoja kati yao si mwaminifu kwa chama. Ilimlazimu kinara wa chama hicho kuingilia kati kutuliza joto hilo na kuwaomba wanachama hao kufanya kazi pamoja. Wana CORD walijadili mbinu watakazotumia kuhakikisha kuwa serikali inawajibika. Zubeida Koome na taarifa kamili.
Muda unazidi kuyoyoma kabla ya wabunge kurejea bungeni. Kutokana na hili, mikutano mbalimbali imekuwa ikiandaliwa na wanaCORD na Jubilee, sababu kuu ikiwa ni kujadili ajenda zao, wakipania kuwa na usemi bungeni pindi vikao vitakaporejelewa.
We came both to do in-house cleaning of our coalition and housekeeping, but more fundamentally, the president informally has given us his legislative policy agenda for the second session.
WanaCORD hawajapinga kuwa walikabiliwa na changamoto tele bungeni mwaka uliopita, hasa ikizingatiwa idadi yao katika bunge la taifa na bunge la seneti, na ndiposa wakaandaa mkutano huu wa Naivasha ili kudadisi utendakazi wao na kuweka mikakati mipya itakayowawezesha kutimiza msukumo wao kama upande wa upinzani.
We do know that our members of parliament are living here properly briefed, properly rejuvenated, and are going to meet all those challenges.
Kabla kuingia mkutanoni, ODM na Wiper walifanya mikutano tofauti kujadili masuala ya vyama husika. Na kwenye mkutano wa ODM, wandani wetu wanatueleza kuwa wanachama wawili wakuu chamani humo walishambuliana mbele ya wenzao. Sababu madai yaliyoibuliwa na seneta mmoja chamani humo kwamba kuna watu fulani ambao si wa kuaminiwa na ambao wanashirikiana na wanajubilee badala ya kuwa waaminifu kwa chama hicho. Aliyenyoshewa kidole akajitetea kuwa mfuasi sugu wa chama hicho, akidai alikuwa akionewa. Na maji alipozidi unga, ikambidi kinara wa chama hicho Raila Odinga kuingilia kati kudhibiti hali. Mkutano mkuu wa CORD ulipoanza rasmi, walichojadili pakubwa ni mbinu watakazotumia kuchunguza na kuikosoa serikali bila kuathiriwa na idadi yao bungeni.
CORD recommits itself to work in Parliament as a strong team to defend devolution and ensure good democratic governance at a time when the Jubilee administration is really hell-bent on rolling back the democratic gains that Kenyan people have won through this new devolved structure.
We expect to develop a bipartisan approach across the political divide. And I urge my colleagues on the other side that we want them to offer constructive opposition.
Na huku wanaCORD wakijitayarisha, serikali pia imepigia msasa utendakazi wao kufikia sasa na changamoto zinazowakabili. Zubeida Koome, KTN Leo.